Aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati amekataa mwaliko wa kufika katika kesi inayowahusisha Kimani Ichung'wah na Kalonzo Musyoka, vigogo wawili mashuhuri wa kisiasa. Kesi hiyo ambayo imevutia umakini mkubwa katika duru za kisiasa za Kenya ilipangwa kushughulikia madai ya utovu wa nidhamu na ukiukwaji wa sheria katika uchaguzi uliopita. Mzozo uliozingira kesi hii ulianza pale Kimani Ichung'wah, mbunge wa bunge la Kenya, na Kalonzo Musyoka aliyekuwa makamu wa rais wa Kenya na kiongozi mashuhuri wa Wiper Democratic Movement, kwa pamoja waliomba kuwepo kwa Chebukati kutoa ushahidi wao kama shahidi. Ichung'wah na Musyoka wamedai kuwa uchaguzi wa urais wa 2017 ambapo Rais Uhuru Kenyatta alichaguliwa tena ulikumbwa na dosari na kwamba Chebukati alihusika pakubwa katika madai hayo mabaya. Akijibu wito huo, Wafula Chebukati alitoa taarifa akieleza uamuzi wake wa kukataa mwaliko huo. Katika taarifa hiyo, Chebukati alitaja wasiwasi kuhusu kutoegemea upande wowote na haki ya kusikilizwa kwa kesi hiyo. Alieleza mashaka yake kuwa mashauri hayo yataendeshwa kwa kufuata misingi ya haki na uwazi, huku akieleza kuwa kikao hicho kilionekana kuwa na msukumo wa kisiasa badala ya kujikita katika kutafuta ukweli. Kukataa kwa Chebukati kushiriki katika kesi hiyo kumezidisha mvutano uliozingira madai ya utovu wa nidhamu katika uchaguzi wa 2017. Pia imeibua maswali kuhusu uhuru wa tume ya uchaguzi ya Kenya na athari pana kwa michakato ya kidemokrasia nchini humo. Huku hali ya kisiasa nchini Kenya ikiendelea kubadilika, wengi wanatazama kwa karibu maendeleo ya kesi hii na athari zake katika uchaguzi zijazo na taasisi za kidemokrasia nchini humo. Uamuzi wa kukataa kusikilizwa kwa kesi hiyo unaweza kuwa na matokeo makubwa na kuathiri sio tu watu waliohusika bali pia uaminifu wa mfumo wa uchaguzi wa Kenya kwa ujumla. Kwa taarifa zaidi kuhusiana na taarifa hilo, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.